Ya, haleluya mtu wa Mungu. Leo nikujie na title hii kwamba jamii au dunia inamhitaji mtu anayeweza kaja kwa mtazamo tofauti, lakini ni mtazamo ambao utaleta ukombozi kwenye jamii hiyo au kwenye dunia hiyo. Ni kweli kwamba mtu huyo anayekuja kwa mtazamo tofauti ni mtu ambaye jamii yenyewe inaweza ikampinga na ikamshambulia kwa namna mbalimbali kwa sababu ya vile ambavyo atakuwa ameonekana kwamba ametofautiana na hao wengine walioko katika jamii. Kwa hiyo haraka haraka sana wanaweza kumpinga, lakini ndiye mtu ambaye inamuhitaji hasa. Na ikiwa wewe unajiona ndani yako ni kama una mtazamo tofauti, lakini unaweza ukaleta ukombozi, hebu komaa na huo mtazamo, hata kama ni mtazamo ambao baadhi ya watu inawezekana wanaweza wakakupinga, wakakusema vibaya, wakakuita unajifanya mtakatifu na lugha nyingine nyingi. Mifano baadhi ni kwamba katika kitabu cha Mwanzo Yusufu alikuwa ni mtu ambaye anaona tofauti na ndugu zake, lakini haraka sana ndugu zake wakawa wanamshambulia. Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 3, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kimsingi Yusufu hakupendwa na Yakobo kwa sababu ni mwana wa uzee wake. Yusufu alipendwa na Yakobo kwa sababu ya kutazama tofauti na wenzake na kuwa na maisha tofauti na wenzake. Yusufu alikuwa ni mtu anayepingana na uovu wanaofanya ndugu zake. Na mara nyingi huwa unaelewa maandiko yamesema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao sheria hupingana nao. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ni mtoto anayependwa kwa sababu alikuwa anaishika sheria, ndio maana alikuwa anapingana na waovu, alikuwa amini katika uovu. Lakini ndugu zake walimchukia. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akamwambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Sasa kimsingi ni kwamba ndugu zake Yusufu hawakuchukia maneno au ndoto ya Yusufu. Walichukia kwa sababu Yusufu nje na ndoto ile ya kusimulia, maisha yake yalikuwa yanaonekana kabisa aka kabwana mdogo ni kamtu fulani ambako kanajifanya sana, yani kenyewe kanataka kuonekana tu kanaona tofauti. Sasa ninachokwambia mimi ni kwamba dunia inamhitaji mtu ambaye atakuwa akiona tofauti na dunia, akienda tofauti na dunia kwa ajili ya usalama au ukombozi wa hiyo hiyo dunia. Kwa sababu huyu Yusufu aliyekuwa akiona tofauti, akitazama tofauti, akipingana na kaka zake waovu, akiyachukua maovu yao na kwenda kuyasema kwa babake, ni kweli walikuwa wakimuona ni ka Yusufu kanako tuchongerezea, na kwa sababu hiyo ni mtazamo uliomuingiza Yusufu kwenye madhara. Lakini si madhara tu ambayo Yusufu alishia kuwa na madhara, hapana. Ni madhara ambayo wao walidhani madhara, ila kwa kuwa maisha ya Yusufu yalikuwa ni maisha ya haki. Ukumbuke ni maisha ya haki. Unaweza kusema ulikuwa ni mpango wa Mungu Yusufu kwenda Misri. Hapana, hata angebaki kwenye ile ile nchi, bado mtu mfano wa Yusufu alikuwa anahitajika kwa ajili ya ukombozi kwa sababu mtu mwema anahitajika kwenye jamii. Sasa mwisho yote, Yusufu mitazamo yake imemuingiza hatarini, ila ni hatari ambayo huku na huku, huku na huku, huku na huku, Yusufu kaenda kutokea ikulu. Lakini ni mtazamo ambao ndugu zake walimjia juu sana. Mstari wa 12, ndugu zake wakaenda, okay. Mstari wa 9 hapa, akatoka tena akaota tena ndoto nyingine, kaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaninamia, zikaninamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Baba yake akamkemea, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kwa hiyo hadi baba yake mwenyewe alikuwa anaona anaongea vitu vya aina gani lakini dunia inamhitaji mtu anayeona tofauti. Inamhitaji mtu asiyeyumbishwa na kelele za dunia. Unajua kuna wakati kwenye maisha unaweza kuwa unaishi, unaweza ukawa ni mtu ambaye dunia inakupigia kelele, kwa sababu dunia au kawaida ya wanadamu huwa wana kitu kinaitwa ni kama wastani wa kuishi ambao wanataka kila mwanadamu aishi hapo. Kwa mfano, akiwa ameshazoea kijana akifikisha miaka fulani aoe, ni kama ni average ya kuishi, ni miaka ambayo kila mtu akifikisha wanataka aoe. Sasa kwa kawaida mwanadamu huyu au kijana huyu akiwa amefikisha miaka hiyo halafu akaonekana tu ni mtu ambaye yeye ni kama mitazamo yake tu, kuna mahali amekaza macho, dunia inaweza ikaanza kumshambulia. Inaweza kaanza kumshambulia. Kwenye Kutoka utasoma kina Musa. Musa wakati wana wa Israeli wanateswa na kuumizwa, Musa yeye alikuwa akubaliani na hayo maisha. Alikataa kwamba hayo maisha hapana, mimi pamoja na kwamba naishi kwenye nyumba ya mfalme, lakini haiwezekani mimi nikawa naona Waebrania wenzangu wanateswa. Katika Kutoka 2:11, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akaficha ndani ya mchanga. Akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akawaambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Kumbuke Musa kwanza mpaka hapa alipo ana miaka 40, hajaoa. Anawaza, kwa nini ndugu zangu wanaumia, nitafanya nini? Sasa ndugu zake wenyewe, Waebrania wenyewe wanasema, nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Wewe unajifanya tu, unajiona hamna kitu wewe. Yaani wewe sijui kwa nini hata unajifanya kana kwamba una chochote cha ajabu, huna maajabu yoyote. Sasa kimsingi uangalie kina Daudi. Kina Daudi ameenda pale kujaribu kuona kwa nini Israeli inatukanwa na hakuna mtu yoyote anayefanya chochote. Daudi, wale akina kaka zake wanamwambia Daudi, una kiburi sana wewe, na maneno mengine mengi. Sasa Daudi, Musa, Yusufu mahali pengine walitukanwa au walidharaulika kwa sababu tu walikuwa wanatazama tofauti na jamii inavyoenda. Sasa nikitolea mifano ya kawaida kwenye jamii zetu hizi, kwa mfano miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa vina utata kwenye jamii zetu ni mambo ya kuoa au kuolewa. Wakati mwingi ikionekana kijana, binti amefikisha umri fulani hajaoa hajaolewa, kinakuwa ni kitu ambacho kinazaa minong'ono, kinazaa kelele katikati ya jamii kwamba kwa nini wewe, kwa nini wewe, una shida gani, una kitu gani kinakuzuia, au ni imani imekugeuza kuwa msukule, au amekuharibu uko kwenye imani. Unajua, na mara nyingi hiyo huwa inatokea tu kwa ambao wamebeba imani. Sasa imani ndio panakuwa sehemu pa kuegeshea.
Lakini ambaye hajabeba imani, hakuna ambaye anamfuatilia, hakuna ambaye anajaji chochote juu yake. Sasa kitu ninachojadili hapa ni kwamba unajua wakati dunia yote inakimbilia mbio, inakimbia kwenda upande fulani, sio lazima wote twende ule upande. Ni vyema sana ungekuweko na wewe ambaye ungekuwa unaangalia, kwani walioenda huu upande wana manufaa kiwango gani? Mimi ngoja niangalie kwenda upande huu. Mara kadhaa tumejadili na tumeongea kwamba ni kweli kutokuoa kutokuolewa sio ndio kiroho, lakini hakuna ubaya wote wewe ukiwa miongoni mwa watu ambao watakaa chini na kuwaza kwamba okay, sawa, waliowahi kuoa kuolewa ni wengi, ngoja na mimi nitafute mkondo mpya, nitafute aina ya maisha ambayo nijaribu kuona nikikomaa huku kwa Mungu nitaishia wapi, nitaishia kwa mtu wa aina gani, mwenye thamani kiwango gani, mwenye uzito kiwango gani. Yani kujaribu tu kuona kwamba okay, na mimi nikiendelea na huyu Mungu nitaishia wapi? Sasa mwisho yote ukionekana hivyo, unaweza kukutana na upinzani wa ndugu, ukakutana na upinzani wa watu kadha wa kadha ambao wakawa wanakuja sawa na kushambulia. Lakini mimi nikusihi sana mtu wa Mungu, wakati mwingi usiishi kwa kufuata kelele za watu ambao wako kupoteza direction za watu. Waswahili wanasema panya wengi hawachimbi shimo, lakini wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Miluzi ni ile ambayo kila mtu anakuwa anakuambia huku kuna njia, huku kuna njia, huku kuna njia. Kwa mfano vitu vingine pia sisi Kikosi Kazi tuna ubiri, tuna mafundisho, tuna ibada ambazo hazina mwanya wa kukusanya watu wengi. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna ubiri anakuambia huku kuna njia, kwenye kukusanya watu wengi kuna njia, lakini ukweli ni kwamba maandiko yanasema si kwa wengi wala kwa wachache hakuna la kumzuia Bwana kuokoa. Mungu hahitaji watu wengi kuokoa. Mungu anahitaji grade fulani ya watu, unyenyekevu fulani, uchaji fulani, kiwango fulani cha uchaji ambacho mtu anakuwa nacho, ambacho watu wanakuwa nacho, kiwango cha uchaji ambacho Mungu anaridhia kusababisha ukombozi kupitia mtu huyo, kupitia watu hao. Sasa mwisho yote jamii inakwenda kwambia hamna, unahitaji kukusanya malaya wengi wao washirika wako, unahitaji kukusanya walevi wengi, watu wenye namna za umalaya malaya. Lakini mwenye mtazamo sahihi atasema ninahitaji kuwa na watu wachache wenye sura ya Biblia. Ninahitaji kuwa na watu wachache sana, ila wenye mtazamo, wenye hisia, wenye uelekeo, wenye namna ambazo watu kwenye Biblia walionekana nazo. Sasa miluzi mingi isikupoteze mbwa. Wewe usikae kusikiliza miluzi. Sauti ambazo unatakiwa kuzisikiliza ni zile ambazo zitakuwa zikikutazamisha. Nenda pale pale, ndo mwanadamu alipotakiwa kuwa. Mwanadamu alitakiwa kuonekana kwenye nguvu ile, kwenye jitihada ile, kwenye uzito ule. Lakini wewe usiwe ni kiumbe. Na maana mimi wanaambiaga watu, ukiwa ni kiumbe wewe kwa kila mhubiri unajifunzaga tu. Mimi huko najifunza. Utakuwa ni mbwa ambao unapotezwa na miruzi mingi. Nakwambia kweli. Tafuta namna ambayo wewe utatafuta kwa sababu Biblia mimi nitatafuta kufanana nayo kufa na kupona. Wewe yatafuta yale maisha, sema haya ndo maisha ambayo mimi nitayafuata kufa na kupona. Yatafuta yale maisha, anza kuishi, anza kuonekana kwenye yale maisha kwa gharama yoyote. Lakini ukiwa tu ni kiumbe ambaye wewe daima tu ni mtu kwa sababu mimi nishakwambia asilimia kubwa ya wanadamu hatufikii matokeo makubwa. Wakati mwingine tunajipa mambo mengi ya kuwaza na kutafakari. Wewe leo kamata kitu fulani, tafuta laini ya malengo, picha na wazo la Mungu la milele. Kamata ile laini, koma nalo hilo wazo, endelea nalo mpaka uone nakoishia. Sasa nilivyokuambia ni kwamba dunia inamhitaji mtu anayeona tofauti, anaishi tofauti, anayetazama tofauti kwa manufaa ya hiyo jamii, kwa manufaa ya hiyo dunia.
Lakini wote mkiendelea tu kuwa mnaona sawa, hamfiki popote, hamfiki popote. Hata kama wewe unaye una tofauti, utakuwa unapingwa, unatukanwa, lakini komaa, komaa. Ukifika mbele ule mtazamo wako ukaonekana, kwa sababu kimsingi kwenye imani hatui vichaa, tunafuata mtazamo fulani ulio sahihi sana kwa gharama yoyote, tukiwa tunajitambua. Ukifika mbele utashangaa wale wale waliokuwa wanakupinga wanasema kwa kweli wewe kwa mtazamo wako huo uko sahihi sana. Ukifika mbele wale utakutana nao, nakuhakikishia utakutana nao. Anyway, neema ya Kristo iwe pamoja nawe na Mungu akusaidie sana. Usiwe ni mtu ambaye ukiona tu watu fulani usiyumbishwe kiwepesi na maamuzi fulani, hasa yale ambayo hayakupeleki kokote kwenye picha milele ya Mungu. Umeumbishwa tu fulani, umesikia fulani kachumbia kaoa, na wewe basi unachanganyikiwa kabisa, mimi sijui itakuwa lini. Hamna. Hamna, hata kama huna hela. Yaani wewe usishughulike na hivyo, usishughulike na hivyo. Shughulika kwanza na wewe ulitakiwa uwaje. Anyway, sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana mhukumu wake yu karibu na kuja. Amen.